السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، ما بعد. Kwanza baada ya kumhimidi Allah na kumtakia swala na salamu mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, Allah amlipe kheri khatibu wetu wa khutba hii alqayyima annafi'a, atujalie sisi kuwa ni katika wale ambao wanayasikia na kusikiliza maneno kisha wakayafuata yaliyo mazuri. Khutba imesikika na ni mwendelezo wa khutba ya Ijumaa iliyopita. Kutokana na nafasi yake khutba hii hasa katika Ijumaa iliyopita ya tahdhiru rijali min fitnati nisa, nikamwomba khatibu aendelee, na kama atataka mwendelezo zaidi wa khutba nyingine ya tatu, basi fursa anayo pia. Mimi sikusimama kwa ajili ya kufanya taaliki ya khutba, na kitu kidogo nataka kukitolea maelezo. Sisi katika maahadi yetu hii, Maahadu Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiyya, kila kitu tumekiwekea utaratibu kwa lengo la kudhibiti mambo ili yasichanganyike wala tusitoe mianya kwa wenye malengo mabaya kutumia fursa hizo katika kuharibu mwelekeo na utaratibu wa da'wa yetu kwa ujumla na markazi yetu bil khusus. Miongoni mwa mambo ambayo tumewekea utaratibu ni kuhusiana na kuenezwa hizi khutba za Ijumaa, kuenezwa durus mbalimbali zinazofanyika katika maahadi yetu hii, bali na maahidi nyingine, durusi za baadhi ya mashaikh wa kisalaf ndani ya nchi na nje ya nchi, semina na mihadhara mbalimbali. Kwa mfano, katika durusi sisi na khutba hizi, khutba za Ijumaa, kuna channel inakuwa iko live ya Telegram. Mtu anaweza kusikiliza khutba ya Ijumaa kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria misikitini, pengine iko safarini, wakina mama majumbani, au watu ambao wako nje ya hapa, ambao nyakati zao pengine za Ijumaa hazilingani na nyakati zetu, wanaweza kuipata khutba live. Channel yake katika Telegram inafahamika na inatambulika na chuo chetu. Hivyo hivyo tuna channel ya Mahad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika YouTube, ambayo ndio inahusika juu ya usambazaji wa khutba, mihadhara, durus pamoja na semina na kalima fupi fupi mbalimbali zinazotolewa ambazo tunaona kwamba hizi zina faida. Wanaolisimamia jambo hili wanaangalia muktadha wa ile maudhui iliyotolewa, kisha wanaipa jina, au kama mzungumzaji mwenyewe ametoa unwani yake, basi wanaitumia unwani ile katika kusambaza durusi zile. Kwa tuna utaratibu maalum. Kwa nini tumefanya hivyo? Ili kufunga milango ya watu kuingiza mitazamo yao katika khutba na durusi zetu, au kutasarrafu kufanya mambo ambayo si sahihi. Kama mtakumbuka khutba ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 nilizungumza hapa mimi, nikazungumzia kuhusu wajibu wetu sisi Waislamu dhidi ya yale yanayoendelea kule Palestina, na mauaji ya kinyama ambayo wanafanyiwa ndugu zetu Waislamu wa kule Palestina, uonevu na unyanyasaji, na mataifa yamekaa kimya.
Bali wengine wanaona kwamba ni haki kwa Waisraeli Wazayuni wale wenye chuki kuwapiga wale wa Palestina kwa kisingizio cha kwamba wanawatafuta Hamas. Bali wengine wameunga mkono kabisa kwa kupeleka majeshi na silaha. Kwa kweli ni uonevu wa hali ya juu. Katika hutuba yangu mimi nilielezea nafasi ya Al-Masjid Al-Aqsa, nikatoa mambo mbalimbali, nikazisoma aya katika Suratul Isra na nikaelezea habari za Mayahudi, Wazayuni, walowezi wa Kiyahudi. Nikaeleza machache katika jambo hili na kwamba kule Al-Aqsa ni kibla cha Waislamu. Lakini hali ilikuwepo sasa hivi ni hii. Wajibu wetu sisi ni kuwaombea dua ndugu zetu Waislamu wanyonge, wanaume na wanawake, watu wazima na watoto wadogo wanauawa kwa dhulma. Ni mambo ambayo yanamuumiza kila Muislamu. Kwa hiyo nikaeleza kwa mujibu wa mafunzo ya dini yetu wajibu wetu sisi ni kufanya nini. Lakini pia nikaeleza kwamba hapo awali, kwa sababu mambo haya yalianza tangu miaka hiyo 1948, mipango ya kikafiri ya kuwasimika na kuwaweka walowezi wa Kiyahudi katika nchi takatifu ya Palestina, mpaka wakaja kaichukua Jerusalem wakaitangaza kuwa ni asima yao, ndio mji mkuu wao 2017. Miaka yote hiyo watu wa Palestine wanaishi katika madhila na unyanyasaji, lakini mataifa hayaelezi chochote. Waislamu walijaribu kupigana na Mayahudi, lakini vita ya 67 1967 ndiyo iliyompa ushindi Myahudi, na vita ya 73. Na sababu za watu wanaofuatia historia wanajua kwa nini Waislamu walipigwa katika vita 67. Mimi siko katika kuelezea historia sasa hivi. Mpaka Myahudi akapata nguvu na kutamaka na kuleta jeuri pale. Sasa hapa karibuni miaka miwili mitatu nilikuwa nikifuatilia. Najua watu wengi nyinyi hamfuatilii, na wengi wenu mwafuatilia mambo mengine, wengine wafuatilia sana mipira. Likitokea jambo huko watu wanashtuka. Lakini miaka miwili mitatu hapa nilikuwa tukifuatilia, palikuwa pana mazungumzo ya amani ya kutaka watu waishi kwa amani. Tayari ili Yahudi lishapata nguvu na linasapotiwa na ulimwengu, na wanawanyanyasa na kuwaua Waislamu, wanawadhalilisha na wana malengo mabaya. Lakini sasa kwa kipindi hiki cha mpito, hebu tuangalie, kuna watu wakaliona jambo hili, wakakaa wakawa wanakaa vikao vinafanyika ili basi ipatikane amani, na wao wako tayari kuitambua Israeli, lakini Israeli nayo itambue kwamba kuna nchi inaitwa Palestina. Yale mambo yakawa yanakwenda vizuri, inaonekana kama vile kuna amani sasa itakuja, watu wataishi angalau watapumua ndugu zetu wa Palestina. Sio kwamba wataikomboa Jerusalem, wataikomboa Al-Masjid Al-Aqsa. Kwanza wale tu waishi kwa amani pale. Ndani ya kipindi hiki, na jambo lilikuwa linaenda kufanikiwa, likatokea hili tukio la Oktoba 7, Hamas kushambulia ndani ya Israeli. Jambo hili hasa kwa kutafakari na haya yanayoendelea sasa si la sawa, na nikasema kwamba Hamas ni kikundi cha siasa chenye mrengo wa Muslim Brotherhood, Al-Ikhwan al-Muslimun, bas. Lakini sijajua wamefanya hivi kwa maslahi gani. Allah ndiye anayejua kwa nini wamefanya hivi mpaka hali imefikia hivi sasa. Watu zaidi ya 10,000 wameuawa, wengi wao wakiwa watoto na wengine hawajulikani walipo kwa sababu wameangukiwa na vifusi. Waliojeruhiwa ni wengi na bado hali inakuwa mbaya. Sijajua kwamba kuna maslahi gani ya Kiislamu hasa mpaka hapa ilipofikia, na hatujui itakwenda mpaka lini. Wajibu wetu sisi ni kuwaombea dua. Sisi channel yetu ilirusha ili jambo likatangaa, kwa sababu hatuna kificho sisi katika dawa yetu kwamba kuna mambo ya kisirisiri. Sasa kuna mtu yeye akachukua akaweka katika channel yake kundi la Hamasa sio la Kiislamu, alafu khutba.
Lakini ukisikiza khutba hakuna maneno kwamba kundi la Hamasa sio la Kiislamu. Sasa maneno haya yamewapa nafasi maadui ya kusema mambo mengi sana. Ni watu tu wana chuki zao. Mtu amesikiliza khutba, hayo maneno ya kwamba Hamasa sio Waislamu hayapo katika khutba. Ni ile title pale imekuja pale kwa kundi la Hamasa sio la Kiislamu. Hapo ndio wakashikilia hapo hapo. Sasa mmoja juzi amezungumza, mzee mmoja niliwahi kumtaja katika baadhi ya rududi hapa, ana chuki sana Ahlus Sunnah wal Jamaa, mpaka alifikia kuandika kitabu Uwahabi, si Uwahabi nini nini, kitu kama hicho. Ni mtu mmoja kiongozi wa tarika, aitwa Khalifa, kiongozi wa tarika fulani, lakini huwa anatumika sana na Mashia. Ana magazeti yake anaandika andika huko kuchafua Ahlus Sunna na kadha, mpaka kwenye kile kijitabu chake akaandika kwamba msikiti wa Maka kuna mtu akiitwa John Phillips sijui nani alishawahi kuwa imamu. Yaani Wasuudi namna walivyokuwa makafiri mpaka walishamweka Mwingereza mmoja akiitwa John Phillips sijui Phillips sijui alikuwa imamu msikiti wa Maka. Alafu akaweka kisura ya kikatuni pale, ni sura ya kuchora yani, kwamba huyo ndio khatibu na imamu wa msikiti wa Maka. Yaani kadhabu, mtu mrongo. Kwa sababu ukiangalia historia ya Maka, maimamu wa Maka wote wamerekodiwa katika vitabu tangu wakati wa utawala wa Abdul Aziz mpaka leo, ni fulani bin fulani na historia zao. Na moja katika vitabu hivyo mimi niko nacho. Hakuna John Phillips na hakuna imamu mmoja, na maimamu waliokuwa kabla ya hapo pia wamedhibitiwa kwenye vitabu vya historia Maka na Madina. Lakini jamaa ilipokuwa jirongo kwa maksudi, awadanganya wasiojua, wajua kwamba jambo la Maka, imamu wa msikiti wa Maka ni kama imamu wa msikiti fulani labda mahali fulani, leo akaja huyu, kesho akaja yule, watu waingia tunakutoka, hakuna historia yoyote. Kwa hiyo hata ukitaka rekodi zao huwezi kupata. Lakini alifanya hivyo yeye kwa maksudi. Sasa yeye akatoa kama ni muhadhara, sio kajifungia chumbani, maana ni mashehe hawa harakati hawa, si kwamba ni mtu anakaa atasomesha darsa labda Sahih al-Bukhari au atasomesha kitabu cha fiqh labda Minhaji au Safina, akaa asomesha watu, au atasomesha sira au wao wanasubiri matukio. Shatokea tukio, shekhe katokea namna hii. Ni mashehe wa matukio, wanaharakati. Sasa tukio hili lilipojitokeza hana cha kuzungumza. Alipoona title hii Hamas si kundi la Kiislamu, akafanya muhadhara chumbani kwake, si ofisini kwake, si wapi. Mimi sitaki kumjibu sasa hivi, lakini nataka kuwaambia tu kwamba maneno hayo ya kusema kwamba hapa pamezungumzwa kwamba kundi la Hamasa si la Kiislamu si maneno ya kweli. Hilo jambo la kwanza. Alafu sio manhaji yetu sisi. Sisi hatuna manhaji ya kuwakufurisha Waislamu. Hatuna manhaji hiyo. Hiyo ni manhaji yao ya makhawarij. Ahlus Sunna hatuna manhaji, wala hatuwezi kuzungumza maneno ya kichaa kama haya. Sasa ukitaka kuchukua habari zetu sisi, nenda kwenye channel ya YouTube ya Mahadi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Markazi Pongwe. Utapata maneno rasmi, utujibu kupitia channel hiyo, si maneno yaliyoandikwa na watu mitandaoni. Si leo hata wanasiasa viongozi wanaweza kuzungumza maneno, pengine akazungumza maneno mengine, watu habari wakaweka kichwa cha habari kingine, kichwa cha habari kikubwa cha kuvutia, ukifuatilia ndani hamna kitu. Ndivyo watu waongo walivyo. Sasa sisi hatuko katika utaratibu huo. Hiyo habari kwamba kundi la Hamasa sio la Kiislamu, hiyo haitoki katika maahadi yetu. Kwa hiyo kama mlipata mahali pa kushikia kutaka kuwasema watu kwa dhulma, hamkupata. Alafu katika maneno alizungumza sema, nitakuja kumjibu siku nyingine nikiona kuna haja ya kumjibu. Sasa asema kwamba amesoma aya wa injanahu lisalmi fajnah laha, wakimili wakipondokea kwenye amani basi mpondokee na hii katika hiyo amani. Aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anaweza kufanya mikataba ya amani na Mayahudi. Sasa huyo mufti wa Pongwe hatujui yeye alikuwa amani ipi. Utajuaje na wewe ni shehe wa matukio mpaka likitokea buu ndio waibuka? Huna historia yoyote Waislamu. Amani, mikataba ya amani ilikuwepo, ilikuwa inaendelea. Watu wanakaa vikao, hawalali, wanakwenda mbio kuangalia jambo la ndugu zao. Na nawaambia wazi, Saudi Arabia walikuwa ndio kinara katika hili. Huyo mnamtukana, wao ndio walikuwa kwenye kinara katika hili, wakisimamia jambo La kuhakikisha Wafalistini wanaishi kwa amani. Sisi tuangalie iliyoko nyuma kwamba kuna nani, kuna hivi, lakini ndio hilo tunataka hilo, kwa sababu hatima yoyote haya yanaendelea hivi sasa. Mwisho watu watakuja kukaa vikao vya suluhu na amani, lakini watu wangapi washakufa? Watu wangapi washakufa? Roho ngapi zimekwenda? Sasa ni janga limewakumba ndugu zetu. Sisi katika swala zetu za mchana na za usiku, kwenye visimamo vyetu, kwenye ibada zetu, tusiwasahau hawa ndugu zetu katika dua. Mtihani uliowapata ni mkubwa, mzito, kwa sababu ya ule Uislamu wao na dini yao. Tuwaombee dua. Allah anaweza kusikia vilio vyetu na dua zetu akawafariji. Tuombe dua mbaya dhidi ya maadui zetu, Allah awaangamize. Allah anaweza, kama ikiwa anaweza kuleta corona wakapukutika maelfu kwa maelfu na malaki, anaweza kuupiga silsala moja tu akawamaliza wale usiku mmoja tukadhie maisha. Hilo kwa Allah si kubwa, wala hatuhitaji kuwa na nuclear sisi, tunahitaji kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na yeye. Anaweza kuwapelekea upepo mkali wakasombwa wao na vinu vyao vya nyuklia, wakaenda wakatupwa Pacific huko, Amazon huko, tupiliwa mbali kabisa huko, wasijulikane wako wapi. Wama dhalika ala Allah biaziz. Lakini dua zetu zina nafasi kubwa sana kwa ndugu zetu. Kwa hizi propaganda hizi na haya maneno hayana nafasi kwetu sisi. Kwa hiyo nataka kutanabaisha jambo hili kwamba sisi hatujazungumza maneno ya kuwakufurisha Hamas, lakini hatujafurahia kitendo kilichofanyika cha wao kuanza vita wale, wakati ambapo palikuwa panatarajiwa kupatikana amani. Basi wao ndo waanze wao kuvuruga hiyo mikataba kama walivyoanza hapo kabla na kabla na kabla, kwa sababu wa in yuridu an yakhda'uk fa inna hasbaka Allah. Mtume swalla salam ambaye wengi anao mikataba, lakini wakitaka kukuhadaa wewe, wewe anayekutosha wewe ni Allah. Ajua kwamba hawa Wayahudi hawa waongo hao, hawa waongo hao. Tuingieni mkataba. Hawa mushirikina hawa waongo, tuendeni mkataba wa Hudaybiyah. Ajua hawatauweza. Mkataba unawakandamiza Waislamu kwa asilimia kubwa. Lakini Mtume swalla salam ambaye kubali. Maswahaba sasa, ya Rasulullah, ambaye kubali. Wavunje wao sasa mkataba. Na kweli makafiri waliuvunja wao mkataba. Wa yuridu an yakhda'uk fa inna hasbaka Allah. Lakini kuwa sisi tuwaanza wao sasa, alafu madhara makubwa yarudi kwetu, hili jambo hili lasikitisha sana. Au nyinyi hamsikitiki kwa yanayoendelea, watoto wanaouawa? Maana ukisikia huko Israeli, huko Tel Aviv, wanaopigwa ukisikia wanajeshi 15, 17, watoto wao na familia zao ziko katika hali salama kuliko watoto walioko Gaza. Hawako salama watoto wa Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusipelekwe na mihemko, na haya ni mambo sisi kila mara tuyazungumza hapa. Tuliwahi kuzungumza hapa siku za nyuma kuhusu Daesh, ISIS, na kiongozi wao Abu Bakar al-Baghdadi. Huko kwenye mitandao kulikuwa kumechafuka, watu wampe bai'a khalifa, dola ya Kiislamu imesimama. Jamani, mwamjua mtu huyo? Hapo hamna kitu jamani, vibaraka nyinyi, mtumwa na Mayahudi. Mimi nataka niwaulize leo wale walikuwa wakishabikia hivi, huyu Abu Bakar al-Baghdadi yuko wapi? Na ile dola ya Kiislamu iko wapi? Sasa kwa nini sisimame sasa hivi kuwatetea hawa Filistini? Hebu fuatilieni hizi habari na haya mambo kwa umakini, muangalie mambo yaanzia wapi, yaishia wapi, inakwendaje. Tusikurupuke tu katika mambo. Tunapoambiwa maneno, basi maneno tuyasikize na tuyaangalie yana ushahidi gani na yana nafasi gani, badala ya kutoa mihemko katika mitandao na ukawa wazungumza wanalotaka. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Macho, masikio, yani usikivu, moyo, vyote hivyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni vyenye kuulizwa. Kwa hiyo namaliza mazungumzo yangu. Yule aliyeandika maneno haya katika hiyo channel yake ajinasibu kwamba ni salaf, sijamjua ni nani, lakini kaandika pale kwamba ni maana salafi na salafi, lakini pale pana tangazo la mchango, changia channel hii NMB kwa namba hii, afu akaweka namba zake za simu. Sisi hatuna channel hiyo, hatuna channel hiyo. Sasa mtu kuweka jina na title na kitu ni hiari yake, pengine akawa sufi, khurafi, Rafidhi, khariji, akaamua tu kutaka kupotosha. Sisi tuko mbali na yeye, wala hatuko na utaratibu huo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.